Kuna makombola ambayo wachawi wanayatumia, kesho nitaeleza ninapotoboa siri za wachawi. Kuna yai visa, kuna jani la aloe vera, lakini kuna mitunda fulani hailiwi inaitwa mandula. Nitakueleza wakitumia yai visa au jani la aloe vera. Jani la aloe vera ni zuri tu na ukilipanda, na kuna wengine wamepanda kwa nia njema kwa sababu wameigundua wengine ni dawa nzuri tu, lakini kuna mwingine anapanda kama kombola. Kwa ukikuta kuna mwingine amepanda haeleweki, ile ni hatari, ni hatari. Hebu sema hatari. Unayeongea naye hapa, nimetoka kwenye familia za kishirikina baba, yaani nimetoka familia hatari. Bwana sifiwe. Na wote waliokuwa hatari kwenye ukoo wangu hakuna niliyebakisha hata huyu, wote nimefagia na tumezika. Unaniangalia unapenda niseme? Sikiliza nikwambie, lile jani la aloe vera kesho nitakwambia wanalogaje wanapotaka mtu ufe, jua linapozama kama hivi na wewe uzame. Yaani unalogwa kwa siku moja kwamba fulani tunataka afe, jua linapozama na azame. Yule mchawi anakwenda kwenye jani la aloe vera. Kwenye jani la aloe vera huku pembeni kuna miba. Kwa hiyo anachuma mwiba mmoja. Akichuma ule mwiba mmoja, anatakiwa achome lile jani. Akichoma lile jani huwa lina kawaida ya kutoa utomvu. Akichoma lile jani, anatakiwa atamke jina lako mara 1000. Kama unaitwa Amina au Ima, anatakiwa atamke hilo jina mara 1000 akiwa hajameza mate wala kupumzika. Kwa hiyo atachoma lile jani pa, atachomoa, alafu ataanza kulitazama, anatonolea macho, anatamka jina lako Ima, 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 Ima. Pumbavu. Na atajuaje imefika mara 1000? Pale panapotoa utomvu, badala ya kutoa utomvu panatoa damu, litatoka tone la damu. Damu. Yule anayemtamka Ima au ni Amina, aidha kule barabarani anapitiwa na gari, aidha bodaboda, aidha anaambiwa presha imepanda ghafla, amedondoka, amekimbizwa hospitalini, alipofika hospitalini amekuta amekufa, aidha amefia usingizini. Hebu sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema mimi sifi leo wala kesho. Sema ewe adui yangu unayeroga kutumia aloe vera au yaiviza au tunda aina ya ndula, sema leo ninakuloga wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema mimi ninakataa, sitakufa kwa kifo cha ghafla wala chini ya umri mdogo, ila ninakuua wewe leo. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Kesho ninapotoboa siri za wachawi nitaeleza hivi vitu. Sasa wale wakaja na yai visa wamechomeka sindano 7, sindano unazoshonea nguo 7, wakaliweka mbele kama hapo muda wa saa 7 mchana, madhabahu iko hapo, wakaliweka yai pale, alafu wakawa wamesubiri watu waje kwenye mkutano. Tumekuja kwenye mkutano kama hivi, watu wamejaa kwenye viwanja vya shule kule Kigoma, katika sehemu kuna kiu ya injili, ni mkoa wa Kigoma, wanafurika maelfu na maelfu, wanajaa kisawasawa. Walipokuwa wamejaa, kwaya zinaimba, waimbaji wanaimba, wale jamaa wamekaa nyuma ya uwanja, wameshika vitabu viwili. Kitabu kimoja kimeandikwa hivi, majini 13 hatari kwa binadamu na tiba yake. Lakini kitabu kingine kimeandikwa majini 99 na kazi zake. Wao wakawa wanasoma kile kitabu cha majini 13, na kuna aya moja inaelezea habari ya jini linaitwa jini Badri. Jini Badri lenyewe lina kazi moja, kila itwapo leo linachukua roho binadamu za binadamu, roho 30 za binadamu, linatakiwa liziwakilisha kuzimu kila itwapo leo. Hata hapa Dar es Salaam leo limechukua roho 30 za binadamu, na unapoliomba lile jini, sheria ya kwanza inatakiwa uwe uchi wa mnyama. Sikiliza nikwambie adui yako anavyofanya kazi, usichukue mambo ya kawaida.
Leo nilikuwa naomba na mama moja tukiwa na mchungaji pale, akaniambia watoto wangu wamepata shida, na akasema wakwe zangu wamesema watoto tuwapeleke kijijini kwao. Nafikiri yupo hapo, nimeambia Jumapili tutakuja nao tuwapeleke kwa waganga. Nikamwambia sikiliza mama, haujui kazi ya mganga. Nikasema kama watoto wako wamerushiwa jini, labda jini inaitwa jini Sharif au jini inaitwa jini Maimuna, ndio linatesa watoto wako. Mganga hana uwezo wa kuondoa jini. Kwa hiyo anapopelekwa kwa mganga, yule mganga anaangalia hili jini linalotesa watoto ni jini gani. Anakuta ni jini linaitwa jini Sharif au ni jini linaitwa jini Badri au jini Subiani. Kwa hiyo anachokifanya huyu mganga, yeye anakuja kuomba, anaangalia ni jini gani ambalo lina ukubwa kuliko hili jini Sharif linalomtesa huyu. Kwa hiyo yeye anasema bwana, jini huyu anamtesa jini Sharif, sasa nina uwezo mimi wa kumtuliza. Kwa hiyo yeye pale anasema lete ubani, lete sijui mafuta fulani, lete pesa kiasi fulani. Anajua vile vitu anavyovidai jini Badri au jini Subiani ambaye yeye ni mkubwa kuliko Sharif, yeye anavipenda. Kwa hiyo ataliita jini lile Subiani ili lije liingie kwa huyo anayeteswa na jini Sharif. Kwa hiyo lile jini litaingia pale. Nikamwambia kazi linalofanya na lenyewe linakaa, maana limepewa vitu ambavyo linavipenda. Kwa hiyo linamwambia huyu jini Sharif, ninakuomba utulie, usimtese huyu. Mimi nimealikwa nije hapa na nikikuona unamtesa huyu na kushughulikia. Kwa hiyo pale kunakuwa na majini mawili, moja lina ukubwa, lingine linabidi litulie, maana ameingia bosi. Sasa yule adui yako, nikamwambia akiona kweli ametulia, wewe unajua kweli yule mganga anafanya kazi. Yule mchawi tena anakwenda kutafuta jini, anaangalia jini aliyeingia pale ni jini Subian ambaye amemdhibiti jini Sharif. Kwa mimi nitafute jini Badili ambaye yule jini Subian ni mdogo kwa jini Badili, huyo lazima nimalize. Anaenda tena kununua jini jingine, analileta. Unakutana na mabaya, unasema twende kwa mganga mwingine. Nikamwambia yule mama, leta watoto wako hapa kwenye madhabahu ya kimungu Jumapili, nina maombi hatari, mimi ninafukuza na kunyonga majini. Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Sikiliza, nisikiliza mtu. Wakaja, ninampenda Yesu. Wameliomba lile jini Badri. Unapoliomba mchungaji, sharti la kwanza natakiwa uwe uchi wa mnyama na usile usinywe siku 3, na haitakiwi uoge wala usugue meno. Unakuwa umeganda kwenye chumba kinaitwa chumba cha ukarabati. Unapoliomba jini Badri ili lichukue roho ya mtu fulani unaotaka afe ghafla. Kwa hiyo unakuwa unatulia umeganda namna hii, alafu unasoma ile aya ya jini Badri, ya jini Badri, na kuomba unapochukua roho za binadamu siku ya leo, kuna roho ya fulani ambaye naye nataka afe, uichukue. Nimetimiliza masharti yako, sijala sijanywa na niko uchi wa mnyama, wala sijaoga wala kusugua meno siku 3. E jini Badri, ninakuomba unisikie, uchukue ile roho yake, maana yake ameniusi sana, ninakuomba e jini Badri. Wakaliomba lile jini lije lichukue na mimi roho yangu, na likawakubalia kwamba litachukua roho yangu. Kwa hiyo wakaja wakaweka yai visa. Muda ule kwaya zimeimba, mimi wanasubiri nisimame madhabahuni. Ile nasimama madhabahuni, wakafungua kitabu chao. Walipofungua wakasema, e jini Badri Mwahangila ndiye anasimama, tunaomba nenda kwenye lile yai tumeliweka pale mbele, ingia kama bomu kwenye lile yai, pasua lile yai, na zile sindano 7 tulizoziweka ndani ya yai ziende moja kwa moja kumchoma yule mchungaji Mwahangila. Na akichomwa pale madhabahuni ajisikie vichomi vikali, akitaka kusema Bwana asifiwe, vile vichomi vimbane, akitaka kusema Bwana asifiwe, vichomi vimbane, na pale pale adondoke. Wale wachungaji waliomwalika wamchukue wampeleke hospitalini akafie huko, wajue hapa ni Kibondo Kigoma. Ninampenda Yesu. Unapenda niseme? Anasema na hao wakula wataliwa. Hebu sema wataliwa. Niliposimama tu Yesu akanionyesha. Yaani sijaongea Bwana sifiwe, dakika 10 niko kimya. Kimya. Ninaona kuna yai pale, wachungaji wanajua huyu mchungaji vipi, mbona Mwahangila sio kawaida, yuko kimya. Wakina Bonge la Neema siku moja ananiletea maji, anajua labda anataka maji. Anasema mchungaji, labda unataka maji. Mimi nalitazama lile, namsikiliza Mungu ananiambia hilo sio yai, hilo ni bomu. Kuna watu wako kule nyuma wanaroga, lipasuke hizo sindano zikuchome. Huyu Bonge la Neema analeta maji, anambia toka hapa, nenda kule.
Baadaye nikamwambia unakuwa mliovaa sare, naomba mcheze cheze hapa, kanyageni kidogo hapo. Wakacheza cheza, nikasema naomba mnizolee udongo wa hapo. Wachungaji wanashangaa kuna nini? Wale jamaa kumbe wameshagundua, macho yamewatoka. Wakanizolea udongo ule, wakaniwekea kwenye mfuko. Nikapiga injili jioni. Mchungaji ananiambia, Mwahangila, umeona nini? Nikasema naomba wewe nitafutie mafuta tana kiberiti tu, kuna kitu nataka niroge na Yesu wangu mchana kweupe, kama vile nitakavyokuwa nateketeza makaratasi hapa. Wakaniletea, nikaenda upenoni nyumbani kwa mchungaji, nikakusanya makuni, nikakusanya, nikaweka ule udongo pale. Nikasema Yesu, kuna yai limeshawekwa na sindano, umeniambia kuna watu walitaka nifie madhabahuni. Sasa kabla sijaondoka Kigoma Kibondo, nataka nishuhudie makaburi yao yako wapi, ili wajue mlokole huwa halogwi logwi. Unapenda niseme? Nikaomba yale maombi, nikateketeza, nikamaliza. Wakanipeleka hotelini, nimelala. Asubuhi saa 11 ninashangaa gari la matangazo linapita, linatangaza pale Kigoma Kibondo, kipindupindu, kipindupindu. Ninasema Yesu, hiki kipindupindu kimetoka wapi? Wasije wakazuia muhasara. Yesu akaniambia hicho sio kipindupindu, ila hawatazuia chochote, nimeshuka mwenyewe. Ukiamka utakutana na taarifa ni watu gani wanaokufa kipindupindu. Tumeamka asubuhi tunakuta minong'ono mtaa mzima, wanasema hiki sio kipindupindu. Huyo kijana mhubiri mchungaji anajifanya mchungaji mchawi huyo, kamwaga kipindupindu na kimeingia nyumba za wale wale. Hebu sema nyumba za wale wale. Na wakati ule asubuhi wamebebwa, walikuwa 7, wanne wakapelekwa asubuhi na kipindupindu ni masaa 3. Mchana tumekaa, wakasema amepelekwa mwingine watano, wakabaki wawili. Mmoja alikuwa ni Msukuma wa Mwanza, samahani kama walikuwa ndugu zako. Alipoona wengine wamebebwa akasema hapana, huyo kijana tuliyemjaribisha, hiyo ni namba nyingine, mie nikafie nyumbani Mwanza. Mchana ule ule mama akapakia nguo kwenye begi, akaingia kwenye gari pale Kibondo Mwanza, akabaki kijana mmoja. Jioni ameenda kwa mchungaji, anatukuta analia, ameshika salafeti limejaa madawa, anaitwa Asumani. Samahani kama unaitwa Asumani, sio wewe. Anaingia pale kwa mchungaji analia, anasema mchungaji Mwahangila, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Nikamwambia umenikosea nini? Mbona sikufahamu? Analia yule kijana, machozi yanamtoka, anasema hicho kipindupindu kinachoenda huko sio kipindupindu. Mchungaji, naomba unisamehe, najua ni wewe uliyekiachia hicho kipindupindu. Tulikuwa 7, wenzangu watano wameshazikwa, tulibaki wawili, mwenzangu amekimbilia Mwanza, tuliambiwa na wazee.